Kwingineko, serikali imehimizwa kuruhusu wanafunzi watakaojiunga na Junior Secondary kujiunga na shule za kaunti ndogo. Wadau wa elimu waliokutana jijini Nairobi kwa mpango wa siku 3 wa masomo walisisitiza haja ya kuziba mianya iliyopo katika sekta ya elimu.
Wa elimu katika kanda hii uliandaa mkutano wake wa tano jijini Nairobi na kuwaleta pamoja wadau kutoka taasisi tofauti, huku wakitoa wito kwa serikali kushughulikia mianya iliyopo katika sekta ya elimu. Wadau walihimiza wizara hiyo kuwaruhusu wanafunzi watakaojiunga na Junior Secondary kupelekwa katika shule za kaunti ndogo.
We have the children who are transiting to Junior Secondary posted to the sub-county secondary schools where they can commute from home, and if in the unlikely event they are not able to commute, they be allowed to go home every weekend so that they are close to their parents.
Kadhalika walitoa wito wa kupitiwa upya kwa mfumo wa ugavi wa pesa miongoni mwa wanafunzi na kuboresha ushirikiano.
Already a number of progressive initiatives that are ongoing and that really should continue. I would also like to encourage them to explore RELI because, again, this is really a hotbed of budding solutions waiting to find a home within different settings in Kenya to ensure that education for children in Kenya is truly for all.
Mkutano huo unaoongozwa na kauli mbiu Taking Stock to Inform the Future of Education utakamilika siku ya Alhamisi. Huku serikali ikiendelea kutekeleza mtaala mpya wa elimu, washikadau katika sekta ya elimu wamehimizwa kubuni suluhisho zitakazoangazia changamoto katika sekta hii ya elimu. Nikiripotia Kurunzi, jina langu ni Samuel Kariuki.